Watu wa kutoka wenye directors wa Olenjolai, Nyakinyua, wale walibadilishana shamba na Solai eka 8,000, na hii ni safari wameenda miaka 40 mpaka wa mama zao na baba zao wengi wamekufa. Sasa hawa ni madirectors wale wamewachiwa na baba zao na wamechaguliwa na kamati ya hiyo shamba. Tulifanya juhudi mpaka tukabadilishana title deed after 40 years. Watu wa Solai wakachukua title deed yao eka 8,000, Nyakinyua Lari wakachukua eka yao 8,000 huko Olenjolai. Na mimi ningetama historia, mimi nilikuweko wakati ya Moi, wakati ya mazungumzo haya. Na Nyakinyua ikakubali kuacha shamba yao 8,000 ili waende kwa hii ingine pande ingine, kwa kuheshimu Rais Late Moi, tukaona inafaa. Alipenda kuteremsha watu wake chini wapate pahali ya kukaa, na tukasikizana. Akanunua eka 14,000 kutoka kwa ADC. Sikupewa Moi hakupewa, alinunua. Aliponunua tukawa na shida na Ole Sono na Mama Zawadi. Na tulipoenda sana akaniambia kama chairman ya KANU, unaona namna gani kwa hii vita iko Olenjolai? Nikasema hii nunua eka 14,000, eka 6,000 upee Ole Sono na Mama Zawadi wagawane watu yao, kwa sababu walikuwa wanasema squatters, squatters, squatters. Walipopewa namna hii, kitu ya kwanza ni kupigania nyumba za wazungu, ile ilikuwa kwa hiyo shamba eka 6,000. Ole Sono akachukua hiyo nyumba ilikuwa ya mzungu, Mama Zawadi akachukua ile shamba ilikuwa ya manager, na wakagawana na wakanyanyasa watu wengine mbaya sana. Na hata hiyo 6,000 ni kununua, ni kuuza, walikuwa wanauza, waliuzia watu wengi sana. Hata walienda mpaka huko Kiambu, Thika, kufungua ofisi ya kuuza hiyo mashamba. Hii shamba imekuwa na historia, ikakuwa imefika pahali fulani tena, wengine wakora wanaitwa Ole Sono wakakuja wakajaribu kuiba hii shamba, ikakuwa ngumu, na serikali na koti ikaamua hiyo shamba ni ya Nyakinyua Lari. For today tumesukuma, wameenda kwa DC Gilgil, wakapewa consent ya transfer ya titles, wakapewa consent ya subdivision ili wagawane sasa shamba yao. Wale waliwachiwa huko Solai wamepewa consent na wamegawanya shamba yao. So sasa wanangoja title ya subdivision ile walifanya, wameweka mashule na kila kitu. Sasa hii we want to appeal direct to the president. Uliapa kusimamia katiba, mali yetu na mashamba yetu. Hiyo ndio uliapa naye, na ndio ilifanya sisi tukupee kura, na hao wananchi wako hapa walikupea kura kusimamia mali yao na katiba na property zao. Your Excellency, wezi wameingia hapa, wezi wakiongozwa na county commissioner ule yako hapa. Governor Susan ako na eka 200 analima shamba ambaye ni ya Nyakinyua. Mama Zawadi analima eka 400 na wanakondesha. Wakati walisikia Nyakinyua Lari wamepewa title deed na wamepata consent ya subdivision, mimi mwenyewe nikapigia county commissioner nikamwambia, angalia watu wasianze kuingia kwa hiyo shamba kuuzia wengine kwa sababu italeta matatizo. County commissioner yeye ni mmoja, ako na shamba wapi? Huko. Ako na shamba huko. Nikimuuliza anasema mambo ya squatters. Wewe county commissioner, are you a squatter? Governor Susan, are you a squatter?
No.
Mama Zawadi, are you a squatter?
No.
Na mpaka saa hii wanauza. County Commissioner, we are good friends with you. Lakini ikifika mambo ya haki, mambo ya kusimamia wananchi, wewe utatuacha hapa urudi kwenyu.
Yes.
You make that. Na tumewekewa maganya huko, utaenda huko. Lakini sisi hatutaki tuwachwe na shida hapa. We are appealing to the president. PC wetu ni mtu mzuri sana.
Yes.
Amesimama imara.
DC amesimama imara. Who are these squatters? Is the governor a squatter?
No. Hapana. Hapana.
Mama Zawadi is a squatter?
Hapana.
Saa hii mimi na network zangu kubwa, kuna watu mpaka saa hii wanauziwa mashamba hiyo. Where is the government? Where is the security? Wakati mlipiga transfer na title deed katoka. Give me the title deed, chairman. Lete. This is the title deed. Hii ni title deed ya Nyakenywa.
Ya Kenya.
Hii a title deed officially by the government.
Yes.
Consent wamepewa. Transfer, ukiangalia hii title, hii shamba ilitoka wapi, ilitoka wapi, ilitoka wapi mpaka pahali imefika, ndio ifike kwa hawa. Last entry ndio hii. Na hii PS Korir knows that. Na tunashukuru bwana PS Korir kwa sababu akakuja akaniambia hatutakalia shamba ya watu Solai vile tulibadilishana na hawa.
Yes. Yes.
Huyo ni Chebor. Chebor, hongera kwa kusimama mzuri kwa constituency yako. Bwana PS, hongera. Waziri wetu wa mashamba Alice, pongezi.
Yes.
Wewe ni mama na ni wakili, umezungumza kwa haki na tunakutambua na tunakuheshimu.
Yes.
Hii kila kitu yote iko record ya serikali. Title deed ndio hii. County Commissioner, just 2 words or 3. Tuoneshe title deed ya Susan.
Hakuna.
Tuoneshe title deed ya Susan.
Yes.
Tuoneshe title deed ya Mama Zawadi.
Hakuna. Hakuna.
Utuoneshe title deed.
Hakuna.
Wewe unasimamia haki ama sheria, ama wewe unasimamia rais wetu kwa amani?
Yang.
Wanyang'anyi.
Wengine wanyang'anywe. As a county commissioner, what do you stand for? You stand for corruption or you stand kwa watu kupata haki yao? Wewe unasaidia rais ama unaangusha rais?
Wanaangusha rais.
Niliongea siku ingine mambo ya registrar ilikuwa na shida hapa Nakuru, kwa sababu umetoka pahali moja ukaweka propaganda, na sitaki kuitaja hapa propaganda. Unajua propaganda ile uliweka, ulikuja hapa kwetu kutukoroga ama ulikuja hapa kusimamia sheria ya haki? Wewe unasaidia rais ama ni kuumiza unaumiza rais?
Wanaumiza rais.
These people wale wako hapa, tuna Waturkana wako hapa squatters, hawa directors na squatters wako, tuna Waturkana squatters, tuna Wakikuyu squatters, tuna Wakalenjin squatters, tuna Kisii squatters. Na mimi naomba Kisii, kwa sababu mnapenda mashamba sana, mchunge sana kuuzua mashamba ambayo ni fake.
Yes.
Follow the right channel na mtakuja kupata mashamba.
Yes.
Wengine wakipewa wakitaka kuuza watauza. Hiyo mambo mnasema ya squatters, county commissioner, these are the squatters. Hawa ama nyinyi squatters? Hebu chukua mkono wa squatters wale wako kabila zote. These are squatters.
Yes.
Ama si namna hiyo?
Ndio.
Hii ni squatters. Chairman yako hapa. Shamba alinunua sio ya settlement, ni ya kununua. Wamekubali kupea squatters wale wako.
Yes.
Na wamesema hata watawasumbua, pahali mtu amejenga atakatiwa hapo hapo.
Amen.
Si ni watu wazuri?
Yes.
Serikali mpaka inakosa settlement ya kupea watu, lakini hawa hawaja kununua wamekubali kusaidia nani?
Sisi.
Makofi.
Yeah?
Yes.
Si ndio? County Commissioner, what are you doing? Tunaomba bwana PC wetu, we talked with you. You stand for the truth. Hii kazi iwachiwe DC ya Gilgil afanye kazi yake, na viongozi wale waiko kama ni wajumbe na wengine, msikae pembeni.
Ndio.
Tunataka kujua kama mtakuja kuomba kura ya Gilgil na msimami na wenye shamba, mtajua na mtajua,
Mtajua. Tunawaangusha. Hamjui. Yes.
Watajua hawajui.
Watajua hajui.
mtajua hamjui. A good leader ni yule anapeana direction ya vile mambo iko.
Yes. Yes.
Mimi nimwambia hapa mambo ya serikali, hata nimwambia tuombee serikali, nikamwambia iko matatizo, lakini tutavuka. Hata mambo mengine ya kisiasa tutavuka mambo ile ingine.
Yes.
Si tulichagua rais tukachagua deputy yake, hii wako na ingine hapo katikati wanaingia kupiganisha hawa.
Yes. Yes.
Ni mnataka hiyo?
Hapana.
Si sisi tuliweka hiyo serikali ndio mpate mashamba, mpate title deed zenyu, ama si namna hiyo? That's why you voted for this government.
Na Ruto hajamaliza mkondo yake, atakuja Gilgil kuomba kura namna gani kama amedanganywa na county commissioner?
Ah ah.
Give us somebody fair. County commissioner will be shocked for me what I'm talking. You are my friend. Lakini ikifika kuumiza watu na kufanya ukora,
Ta.
ile watu wana mashamba kubwa kila pahali ndio anaenda kugrab, na unasimama na hawa.
Ugrab.
Hata wewe nisikia siku moja ukijiita, hata wewe squatter. Wewe unaita watu kwa mkutano wanaitwa Mama Zawadi. Hiyo ni watu wale wako opposite kwa wenye shamba na ndio wako opposite kwa squatters. Hawa ni wakilishi wa squatters. Squatters are there and these people are not saying, they are saying they have no problem with the squatters. Si namna hiyo? Hebu nisikie kutoka kwa chairman mwenyewe, isikuwe ni mimi nazungumza. What does the chairman of Lari Nyakinyua say?
Asante sana. Kwa majina naitwa Peter Gachie, mimi ndio chairman wa Lari Nyakinyua Solai Farm, na tuna furaha kubwa sana katika siku hii ya leo, hata kwa nyinyi mmekuja kutusikiza, na ndipo tumesimama hapa kwa sababu ya haki ya watu wetu. Shamba hiyo inaitwa Lari Nyakinyua Solai Farm, ni ya watu wa Lari wale waliinunua 40 years back, over 40 years back, na wanagojea kwa hamu waingie kule. Na sisi kama Warari Nyakinyua hatuna shida na hawa squatters wako hapa, hawa mnawaona. Sisi tumeamua tunaona naye hawa tutawaconsider kama human being, hatuwezi kuwatupa. Wamekuwa wakigojea hiyo shamba, lakini sio vile tunasikia ati kuna fununu, kuna wengine wanalima eka 200, mwingine eka 300 na wanajiita squatter. Huyo sio squatter wa kweli. Na tena huyo anapiganisha watu, na sisi sio watu wa vita. Sisi tunataka tuingie katika hiyo shamba na tukae pamoja na hawa squatters mnawaona hapa. Wewe unaangalia hiyo TV, hawa ndio squatters wale wako kule, na sisi tuko kitu kimoja, na tunataka tuingie kule. Tumeweka survey na survey anaenda kuletewa vita atoke kule ili asigawanye hii shamba, ili Lari Nyakinyua na hawa squatters sisi tukose. Hawa wanajiita squatters wa uongo waendelee kupata hii shamba letu. Hiyo sio haki. Wengine wakiwa katika serikali, unatakiwa ufanye kazi yako kulingana na vile sheria inasema. Koti ilisema hii shamba ni ya Lari Nyakinyua Solai Farm, na ndipo nasi tukasema wale wako kule hatutawatupa hivyo.
Yes.
Wengine walikuwa wakishuka hiyo shamba over 40 years, na ndipo nasi tukasema kama human being hata apate kitu kidogo, hiyo ndio na sisi tutakuja kumpatia hii watu wetu wakipata Warari Nyakinyua, kwa sababu hata na wao watasikiza hii media waone sisi nasi vile walitutuma hatujarara, tunaenda kutafuta hiyo shamba tuingie kule kwa amani. Yule anaenda kupiganisha kule ambiwa amepitwa na hiyo wakati. Kenya yetu sisi tunataka amani, tukae pamoja na ili serikali yetu nasi waendelee kutusupport.
Yes. Yes.
Mkitusupport hivyo ndipo nasi tutaingia kwa amani, na hata mjue nyinyi wajumbe wale mnaleta shida, watu wetu wakiwa zaidi ya 10,000, hata wakija huko si watakuwa wakichagua nyinyi.
Wapili kusema unataka amani.
Yes.
Kwa hivyo hii ni lobby letu, na sisi tukubalio safia wetu aendelee na kazi bila shida, na tutakuja kugawana hiyo shamba.
Kwa miaka imekuwa siasa miaka mpaka leo.
Sisi wote mnatuona hapa na wale wengine hawako. Mungu awabariki.
Yes. Amen.
Asante sana. Sisi wale wako kwa register walikata wakiwa watu 5,000. Sasa wamezaana, wamekuwa zaidi ya 15,000 people. Wakiingia kule 15,000, hata wewe ukiwa mheshimiwa kule, si unaona hata hawa tayari ukiwasupport wamefika wakukuingiza ile kule utakuwa ukiomba.
Yes.
Kwa hivyo sisi ni mjue, tukiingia kule tutakuwa kitu kimoja na wale tunakuta huko, na wale viongozi wanatuletea amani, tuwe kitu kimoja na serikali tusaidie, tuwe na amani, kila mtu apate haki yake. Na ndipo umeona hiyo title deed hii tumewaonyesha, ndipo hiyo hata koti iliitambua, na ndipo tutaendelea kufanya kazi na hiyo. Hebu usikie kiongozi ya squatters naye vile atasema.
Ngoja kwanza. Huyu surveyor unasema anafanyiwa nini kwa shamba?
Asante. Huyu surveyor anaenda kule, anaambiwa ataonyeshwa kivumbi, anafukuzwa.
Na sasa ni survey yule sasa tunamlipa sisi wote hata pamoja na hawa squatters, anafukuzwa kule kwa hiyo shamba. Kweli hiyo ni haki? Na sisi ndio tumemtuma wenye shamba. Kwa hivyo wale wanamfukuza wanavuja sheria, kwa sababu sheria ya Kenya inasema ni mpaka sheria ifuatwe. Tulikuwa tumepewa hata order tuende tukafukuza wale, tukasema hapana, sisi ni watu wa amani, hatutachukua court order ya kuwafukuza, tunataka amani. We surveyor, tukatuma surveyor, a qualified surveyor kwenda kule ili akagawanye hii shamba, kila mtu apate haki yake, anafukuzwa.
Asante, asante sana. Mimi naitwa Sikona Ole Kupele, chama ya Squatters, na inashukuru sana serikali yetu, nashukuru kabisa serikali yetu pamoja na Mheshimiwa Ngunjiri. Kwa hivyo tunamwambia serikali yetu ilo wamesema tenda, tumeona kweli wamefanya na wamefanya. Juu watu ya Solai wameanza kukaa mzuri, watu wa Lare na Kenywa wamepea title.
Nani?
Mimi akaenda mpaka kwa Lare na Kenywa, namwambia masquatters yangu, serikali akanisaidia, Ngunjiri akanipeleka mpaka serikali akasema hata batilisha shule, shule iko pale kawaida, tumetengeneza public building ya serikali, na squatters yangu hakuna mtu naamisha pahali iko. Sio shukurani, sio shukurani.
Yes.
Namba 2, ya nini kukaa na ng'ombe mingi na hakuna yako?
Bure
Badala ukae na ng'ombe tatu ambayo ni yako title.
na inaitanishwa ni yako.
Na hii watu nakataza amani ni watu tatu, watu nne. Na nasema serikali wamesema ati sasa ile kitu natumia saa hii sijui vita ya Mheshimiwa Gachagua na Mheshimiwa Rais. Sisi hatuhusikani na mashamba hiyo, hawa iko na title. Na mimi amesema wananchi, hata kama wameniletea watu kutaka kuniua kama Kupele, hawezi kuniua maana title sio yangu. Na mwaka 20, mwaka 40 mimi si kwako, ulikuwa sio kwako. Moi wamepeana. Na hii watu Moi wamepea sisi 6,000. Na Mungu najua mimi naongea mambo ya Mungu. Tuhame tutoke kwa shamba ya mtu ya Lare na Kenywa twende yetu. Kama tumepata yetu kweli, ile squatters wamebaki na hawa Lare na Kenywa wamesema tutasaa hapo utawa squatters. Kwani tulikuwa tunataka nini?
Hiyo ndio tulikuwa.
Ni vita.
Hapana, hapana,
Ni vita. Mimi namwambia mandugu yangu watapeli. Watapeli nyinyi najua ni aibu na kula nyinyi.
siku yenu imefika.
Ni aibu. Juu wamedanganya wakesia umeuza kwao na nyinyi umekuja kuchukua pesa hawa na umejenga manyumba ya mawe, namwambia serikali itoke. Serikali inatokea aje kwa shamba ya mtu? Sasa wamepia title, wamepia consent. Consent siko. Bwana nyinyi nataka kupigana. Rungu iko shamba ya Rungu.
Hakuna,
Niambieni ni shamba gani ya Rungu, mheshimiwa?
hakuna, hakuna,
Hakuna. Sitoa document yako. Kuua Kupele itakuwa umeua hiyo title la Lare na Kenywa. Kusema Kupele mimi ameanza kuamsha watu wa Lare na Kenywa. Ni wajinga wakati wamenunua shamba yao.
hapana, hapana.
Mimi ndio ameamsha. Sio walikuwa wananunua shamba yao. Namwambia watapeli tatu. Nyinyi sio wengi. Tatu natumia wa kijana. Kwanza nataka nimwambie nyinyi kina mama Sawadi, kama namwambia watu aende kupigana kwa watu, weka yako mbele.
Mm.
Hiyo ni number 1. Hali kama wewe hiyo Oseina, kama wewe ndio unamwambia watu weka yako mbele. Na namwambia watu wa taarifa atoe. Hii ingine ya mtoto aliosono. Sasa wewe naongea nini? Mambo ya Kupele na baba yako ndio anakusungusha hapa na kwa maofisi na nyinyi kwa na title 15,000. Fake.
Tek.
Wewe naongea nini? Nasema ati sijui mtoto ya nini tushunge. Tushunge nini? Wamechunga hiyo title ya baba yako. Na anasunguka. Ni msakani nasungusha mtoto yake kwa bwani, kwani hapana sungusha bibi yake? Wewe ni itwe shindwe. Shetani ishindwe.
Ashindwe.
Washeni kupikanisha squatters ya kwetu. Hakuna squatters natoka. Ya mwisho. Nyinyi nasema ate tunatoa koti wada, umeonekana Kupele na Pajero kutoa koti. Kwa nini natolea squatters yangu koti wada? Kwa nini? Na umepea. Mimi umepea shamba. Shule hakuna kubadilishwa. Ile pesa ile shamba wao wamekosekana ni ile wao umeuza. Hakuna. Na tatoa hiyo watu. Danganya tu, hakuna kitu nakuja bure. Hata jana kwa kanisa nyinyi naanza kudanganyana. Hata shamba si yenyewe. Title ndio hii. Umeona?
Sisi wamepigwa na wakati kwa mambo ya rungu. Mama Zawadi, tunajua hii bali wao wamechukua eka 200, wewe bado gawia hawa. Na ndamu wameingia, iko watu 15 wamelala. Na useme kama unistaki kama uongo, iko watu 15 wamekufa. Watu 15. Kwa hivyo wewe nataka lete hiyo damu ya huko ilale tena Olturai. Na mimi wametangulia kunitumia kijana. Mimi nashukuru serikali. Washaidi wamenisaidia kutoka Nairobi, kutoka hapa, ndio ile watu nataka kuniua bure. Na shamba sio yangu, lakini sikwatasi yangu haitoki kwa shamba. Haifanyi nini?
Atoki.
Haitoki. Na nyinyi watapeli yenu tatoka. Ila magari nyinyi naendeshanga ile wamepewa na hii watu wa mashamba ataenda. Madam Susan, hii Mama Zawadi na kudanganya. Madam Susan, hiyo mahali wewe napanda hiyo nyasi, hii sio ya shamba ya Mama Zawadi, ni shamba ya Lara na Kenywa.
Yes. Yes.
Ila mahali ulikuwa anasiaka na hiyo maana wao haiwezi kataa, maana gari ya serikali ndio nakujanga kubeba hiyo sara. Na tuko na mapicha kutaka kuniuliza niulize. Mama Zawadi na kudanganya, hii sio shamba ya Mama Zawadi, ni shamba ambayo iko na title. Na
You mean ile magari inakuja kubeba ile chakula ya Susan ni ya
ni ya county council, ya county
Ni
county
council, ya county.
akaunti
Magari ya county, Madam Governor.
ndio inafanya kazi?
Na niseme ni Kupelo amesema anajua wewe umefungiwa na Mama Zawadi, hakuna kuona mtu mwingine, lakini tutaonana mwaka mbili wamebaki, tuone wewe.
inatumika vibaya.
Lakini so ifungiwe hiyo nyumba, lakini hiyo mahali wewe anabeba na magari ya county council. Hii sio shamba ya Mama Zawadi, anakudanganya. Hii ni ya hii Lara na Kenywa.
Mali ya wenyewe, mali ya wenyewe.
Yes.
Kwa hivyo Olare na Kenywa, mimi nasema nyinyi hapana boboika na hatutui injunction, na tunashukuru PC. PC wameuliza sisi mara ngapi coordinator. Kwa nini hapana ingia shamba yenu? Huyu county commissioner nadanganya sisi ati nasema tupea Mama Zawadi semeni ngapi na pea. Hatutapeana, tunapea sikweta na hatutapea wewe na hatutapea Mama Zawadi na hatutapea hiyo nini hii maoto yenu ya pesa. Tunapea squatters ile tunajua ni mimi. Ya mwisho mimi ndio mkubwa ya squatters na mimi najua kuniua itakuwa mwingine tu tapatikana. Na tumeripoti ile watu naua watu.
Tainuka mwingine.
Na tayari nyinyi umeua. Hii hapo la Mbitera nyinyi umeua. Hata hiyo watu tena hiyo kesi ya mke kulingana umeua watu tu kwa mashamba kama umeua hapa. Asante sana.
Ngoja kidogo, ngoja kidogo. Squatters wako wanaitwa nani na wako wangapi?
Squatters.